Wapenzi wa burudani, kuhusiana na kile kilichoweza kuthibitishwa na Rachel Dangwa mara baada ya kuweza kumvaa tena kwa ukakasi mzito, akiweza kusema kwamba Wema Sepetu amewadanganya Watanzania. Yaani kilichozungumzwa ni kuhusiana na cheti ambacho kilitengenezwa kwa mujibu wa dada yetu kwamba Wema Sepetu aliamua kutengeneza cheti feki katika kusherehekea siku ya birthday yake, ili mradi kuwapoteza Watanzania, ili mradi aweze kuonekana kwamba yeye bado ni mdogo. Yaani kiuhalisia kwa Rachel Dangwa na maneno aliyozungumza, na huku akiweza kusema kwamba anamjua Wema Sepetu vilivyo na wanakaa historia nyuma ambayo Watanzania wengi hawaifahamu kati ya Rachel Dangwa pamoja pia na Wema Sepetu katika enzi za kujitafuta. Yani kwenye maisha ya kupambana na kujitafuta, Rachel Dangwa na Wema Sepetu wanafahamiana vizuri kabisa. Sasa kwa mujibu ni kwamba mpaka hivi sasa, yani Wema Sepetu ana takribani ya miaka 40 na kuendelea, lakini sio kama alivyoweza kutudanganya kwa kuweza kusema kwamba mpaka hivi sasa ana miaka 35, jambo ambalo tukijaribu kupiga hesabu tokea na date na Diamond Platnumz tulikuwa tunaona kabisa kwamba utofauti uko wapi, na miaka kadri ilivyoweza kusonga tulikuwa tunaona kwamba Wema Sepetu miaka yake na jinsi ambavyo hivi sasa ameweza kuambia Watanzania kwamba yeye ana miaka 35 ni jambo ambalo haliingii akilini hata kidogo. Sasa Rachel Dangwa ndo akaamua kuweka wazi na kuvujisha kwamba Wema Sepetu anamfahamu vilivyo kwenye kupambana na kujitafuta kwenye maisha yao. Kwa miaka ya nyuma walikuwa wakiishi na wakiwasiliana kama marafiki, lakini mwisho wa siku kila mmoja akawa anapambana kwa upande wake. Rachel Dangwa mwisho wa siku akaamini kwamba kwenda nchi za nje zinaweza zikawa ni opportunity zingine za kumfanya maisha yake yawe bora. Mpaka hivi leo tunaona kwamba Rachel Dangwa anakaa Japan, na sio tu kwamba labda ni hivi karibuni, lakini miaka na miaka Rachel Dangwa amekuwa akiishi huko Japan akitafuta riziki zake kwa kupitia maisha yake anayoyajua, licha kwamba watu pia wamekuwa wakimsema kwamba amekuwa akitembelea makasino tofauti tofauti ili mradi kujiingizia kipato chake. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu, na yeye ameamua kuchagua upande wake kwenye maisha ya sanaa, na hivi sasa akiwa kwenye penzi lake kati ya yeye na Whozu. Lakini kwa dada yetu Rachel Dangwa ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Wema Sepetu, yeye ameamua kujichagulia maisha ya kwenda kwenye makasino tofauti tofauti ya pale nchini Japan ili mradi kuweza kuwafurahisha ama kuwasherehesha wale walioenda kasino, na yeye kipato chake kinakuwa kinaingia kwa kupitia mfumo huo. Kwa hiyo kila mmoja anaishi maisha yake, lakini ukweli ni kwamba Wema Sepetu ni mzee tena mwenye umri mkubwa sana, lakini kutuambia na miaka 35 ni upigaji wa hali ya juu kabisa kwa sisi wa Tanzania ambao tunamfuatilia na tunafahamu kabisa hali halisi ya maisha yake na umri wake, ambao tunaona kabisa kwamba dada yetu amesha lefti kamba, yani uzee unamuita hivi karibuni. Sema tu ni makeup zinazomstili.